Mfungwa mmoja akitumia kitanda kimoja ni mradi ambao katibu wa kudumu wa magereza Mary Muthoni ameukumbatia kuhakikisha mbali na kifungo wanachokitumikia gerezani, mfungwa yuko sawa kiakili na kurekebika. Hii ni pamoja na wanawake wafungwa wakipata malazi bora ya wanao gerezani.
The inmates, we have seen the level of issues that are there, and we thought the best thing to a human being is to show them empathy. And when you show them empathy, when you're correcting them, they get fond of what you're telling them. But if we continue holding human beings in our correctional services and we are not empathetic about their welfare, then it becomes very hard to even correct that individual. And that is exactly where that concept of one bed, one prisoner, one bed, one mattress, one baby, one cot.
Akizungumza wakati wa kuhamasisha wake wa wabunge katika bunge la 13, Mary amewataka wanawake hawa kuhakikisha wanawasaidia wafungwa waliomaliza kifungo chao gerezani na kujiunga na jamii kwa kuwaongelesha na kuwapa mazingira inayokubalika kama jamii ya kawaida, mbali na akili zao kuona kama bado wangali wafungwa.
We are looking to have 60,000 mattresses and 20,000 beds. 20,000 because they are triple decker, so we will be able to have 3 people sleeping on one triple decker. So 20,000 and 60,000. If you speak to probably somebody who has been in prison today, you are the mheshimiwa, the madam wa mheshimiwa, umuite tu, ukae chini na chief, na yeye na familia yake. You know you are the authority. You have an authority. Those people will listen to you. It is part of your responsibility in your lowest level of society.
Mary sasa anapigania wafungwa wa makosa madogo madogo kutowekwa gerezani kama njia moja ya kupunguza idadi ya wafungwa magerezani.
Is that we continue removing the ones in prison and not replacing them. And our decongestion program, which is ongoing, together with the judiciary, the judiciary is continuing to help us sentence more and more people on non-custodial services. That means they can work in the community. Like when we go to Marmanet, they can be able to water the trees so that they don't go dry.
Na uhamasisho dhidi ya siku ya msitu duniani ambayo itakuwa tarehe 21 Machi, ametoa wito kwa wanawake hawa kufika kumsaidia kuhakikisha kama idara ya magereza inahusika katika mapambano ya kupigana na tabia nchi huko Marmanet.
When His Excellency talks about 15 billion trees, he's not telling Muthoni or you alone. He's talking to all of us because it is a common issue in our spaces. So as Correctional Services, we decided we are not going to sit down and see how the climate change is moving. We will go and do afforestation. So we shall be observing the International Forest Day. The Correctional Services Department, we have a close to 5 million seedlings across the country.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.